Na tayari tuko hapa kwenye Hot Talk, tuko na Young CEO, yani mkurugenzi mdogo mdogo anaitwa Shedrack Mollel.
Eti yaani.
Bwana, karibu sana kwenye zile tuzo za Young CEO.
Asante sana.
Karibu sana. Alafu sijui kwa nini hawampatii.
Mi huwa na hivi una mpango huwa wanateua wao wenyewe au huwa mnagombea ili muwe Young CEO?
Nini Young CEOs? Nimeshinda tuzo ya Young CEOs mwaka 2022 23.
Niliona hivi ile ilikuwa ya
Oh.
Yeah, the best young CEO East Africa kwenye category ya printing and designing.
niliona ndio maana mimi nakuterm kama Young CEO.
Yeah.
Young CEO.
Yeah.
Hongera bwana.
Nashukuru sana.
Unatakiwa uweje ili uwe Young CEO?
Ili uwe
Unatakiwa uwe hujaoa, umeoa, una mrenda gani?
so uwe young CEO. Unatakiwa ufanyeje ili uwe CEO?
Okay. Tuanzie hapo. Unatakiwa uweje ili CEO? Alafu pia utuambie unatakiwa ili uwe Young CEO unatakiwa kuwa na vigezo chini ya umri gani na nini na nini hivyo.
Eh.
Nafikiri umri mdogo wa CEO anaweza akawa mtu yoyote kwanza.
Yeah.
Yes.
CEO anaweza akawa mtu yoyote mwenye maono na akaanzisha kitu chake na akakitekeleza kile ambacho labda amekianzisha na kikaonekana na akakifanya na kikamachua pia, na pia akaweza kulipa kodi na kuajiri watu. Naamini hivyo kwa sababu kuna biashara sasa hivi mtu anaweza akawa ameanzisha tu just on online platform, anajiita naye ni CEO. Kwa hiyo tunaambiwa kuna tofauti ya mfanyabiashara, mjasiriamali, labda na mwajiriwa. Kwa hiyo lazima tujue kutofautisha, lazima ujue tofauti ya mfanyabiashara na mjasiriamali. Kwa hiyo unaweza ukaanza kwenye level ya ujasiriamali ukafika ukawa mfanyabiashara, lakini kuwa young CEO ni umri young, kwa sababu kuna ma CEOs wana miaka 50 au sio young, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo tunaangalia tu, je, umri wa mwisho wa kijana ni upi? Katiba inasema miaka mingapi? 30, si ndio?
30 na ngapi?
35.
35, eh?
35.
Kwa hiyo 35, 35 kushuka chini, ukiwa umefanikiwa kumanage vile ambavyo maono yako yamekutaka kuwa, basi hapo tunaweza tukakutema kama the youngest CEO.
Young CEO.
Yeah.
Kwa hiyo upo kwenye hiyo category, rafiki yangu.
Yeah, mimi ndo mwaka huu natimiza miaka 26, kwa hiyo bado sana.
Unajua unazungumza na kadamnasi.
Ongea taratibu, punguza sauti.
Hebu zungumza
Bado sana.
Kwenye hapo punguza sauti.
taratibu.
Huwa mimi nina tabia moja au nimejiwekea kutokuficha kwa ajili ya kuinspire watu wengine. Yeah.
Wewe una miaka 26.
26.
Yeah. Na mimi I found Joglo nikiwa na miaka 19. Kwa hiyo huwa nasema ili watu wengine wajifunze kwamba inawezekana ndani ya umri mdogo. Na tuzo ya kwanza kushinda nimeshinda nikiwa na miaka 23. Above watu wengi ambao tulikuwa tuna compete nao. Kwa hiyo it is very very possible kwa umri wowote. Yaani ukiwa na miaka 60 you can do, ukiwa na miaka 16 pia unaweza ukafanya na kitu kikamachua. Kwa hiyo mwaka huu ndo natimiza miaka 26.
Hebu niambie.
Umekuwa CEO kwa kutokea kwenye familia au yani ulianzaanzaje?
Familia, hebu tupe historia yako imekuwaje kwanza mpaka leo miaka 26 unamiliki Joglo Print ambayo sisi tunaifahamu imekuwa kubwa
Unamiliki ni kubwa.
Yeah.
kubwa kubwa kubwa. Jamani, tunapozungumzia hiyo Joglo nenda yani
Na yani miaka 26 ameajiri. Alafu kuna wewe wa miaka 26 hata kazi hujapata.
na sasa huko tunaenda mbali. Imekuwaje Joglo?
Kama
Ilikuwaje safari yako?
tunavyosema, kimsingi ni kila mmoja ana bahati yake duniani, na hasa pale anapotambua talanta yake iko sehemu gani au nini ambacho Mungu purpose unasema. Ni vyema kufahamu ukiwa unafanya kila kitu unafahamu kwamba ni nini kusudi langu la mimi kuwepo hapa. Kwa hiyo mimi nimemaliza form 4 2015, nakumbuka nimekuja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kabisa 2016 Januari. I mean mwezi wa pili. Kwa hiyo from there nikasubiria matokeo, nilifeli. Kwa hiyo nilipata 4 ya 28 sijui. Alafu nika apply certificate, nimesoma kwenye chuo kimoja hapa Dar es Salaam. Baada ya kusoma certificate nilivyomaliza nikaanza nilipata field somewhere. Nilivyofanya field ndani ya mwaka mmoja ile kampuni ikafa. Kwa hiyo tunazungumzia 2018 mwezi wa 5 hivi ndo kampuni ilikufa. So 2018 nilikuwa na miaka 19, yeah. Kwa hiyo 2018 kampuni ilikuwa nafanya field haifanyi the same na mimi. Hapana. Lakini ilivyokufa nikasema ngoja ni apply niendelee na diploma kwa sababu niliacha chuo. Kwa hiyo nika apply mwezi wa 10 ule, lakini katika kuendelea Kuzunguka kwa wale wateja nilikuwa nawahudumia kupitia ile kampuni na nini na nini na nini, lakini baadaye nikaja nikagundua kwamba kumbe kuna baadhi ya vitu nina uwezo wa kuvifanya mwenyewe, kwa sababu nilipata mteja ambaye niliweza kumhudumia kwa kipindi kile, then nikapata yani sasa ndo maono yakasema kumbe naweza nikafanya mwenyewe. Kwa hiyo nikaanza. Kwa hiyo kampuni sasa hivi inatimiza miaka 7 mwaka huu. Mwaka jana tulikuwa tunasherehekea miaka 6. Kwa hiyo sisi tuna count kuanzia 2018 tarehe 26 mwezi wa 12. 26 mwezi wa 12, mwezi wa 11 nilipofahamu kwamba nina uwezo wa kufanya mwenyewe. Maana yake nilitafuta marafiki zangu ambao kimsingi wananiamini na wanaamini kwamba ninaweza nikafanya nao kazi. Maono yangu ilikuwa kwa sababu ninajikubali sana kwenye marketing. Yaani mimi najikubali nikienda kufanya marketing sehemu basi nafanya vizuri. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nafanya hivyo na sina knowledge labda ya graphics au sina knowledge ya clearing and forwarding na nini. Kwa idea yangu ilikuwa ni kwamba mimi kwa sababu nina uwezo wa marketing, ninyi marafiki zangu nyewe, wewe unafanya graphics, wewe unafanya clearing and forwarding, wewe unafanya hivi. Kwa mimi nikipata labda tenda ya ku import gari by then au nikipata tenda ya ku design mabango, maana yake wewe utafanya, mimi nitadeliver, tutagawana. Ndio ilikuwa mawazo yangu. Kwa hiyo nikakusanya marafiki zangu tulikuwa kama 12, tukaenda huko South Beach. Nakumbuka kipindi hicho. Unaona kampuni imezinduliwa South Beach bwana, pembeni ya ufukwe. Kwa hiyo tukakutana pale na tulivyokutana pale nikawaelezea sasa kile ambacho mimi ninakiwaza.
Hongereni.
Bahati nzuri mimi marafiki zangu wengi ni watu wazima, mimi sina rafiki wa age yangu. Kwa hiyo wengi pale walikuwa na familia zao. Kwa hiyo kuna mmoja bana, kaka yangu anaitwa Frank Obi. Unajua mimi napenda kumtaja kwa sababu alini challenge sana siku hiyo. Kwanza aliniwashia moto sana, akaniambia, mdogo wangu huwezi ukatuita, unatutoa huko ulikotutoa, kwanza unatuleta hapa. Unajua mimi nilikuwa ni kama Yesu, unampa mtu, unawapa watu mamlaka, unawaambia wewe utakuwa secretary, wewe utakuwa sijui nani, utakuwa logistics na vitu kama hivyo, ndio unawasimika pale. Akani challenge sana. Kaka, unatuita unatuwashirikisha swala la biashara, biashara haijasajiliwa, hauna sijui memorandum, sijui hauna sijui business, sijui nini nini, vitu vingi.
Yeah.
Kwa hiyo bana, ukishakuwa stable ukawa umekamilisha hivyo vitu utuite, kwa sababu hatuwezi tukaingia ubia halafu
Hakuna mahali.
hamna shares, hamna contract, hamna maandishi. Na sasa tumekutana. Mimi unajua sijui, unajua nilikuwa mdogo kwa hiyo sikufikiria nje ya box. Akani challenge, hatuwezi, hiki ni kikao. Umesema ni kikao official cha kuzindua kampuni. Haiwezekani hichi kikao official hauna hata minutes. Unaandika wapi minutes? Tutarifaa wapi labda kwenye kikao kinachofuata? Kwa hiyo it was very challenging. Sasa
Miaka 19.
tulivyotoka pale, lakini tulikuwa tumevaa t-shirt wote zimeandikwa Joglo, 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 Joglo.
Hiyo Joglo uliprint ulikuwa ushanunua mashine au?
No. Hapo ni mtaani tu, kwa sababu nilikuwa na maono, nime design logo nikawapelekea watu wengine wakanisaidia kuprint. Kwa hiyo wale marafiki zangu wote tulikuwa tuko uniform. Kwa hiyo hamna chochote.
Huna fedha hapo, hauna chochote.
Kwa hiyo photographer nilikuwa naye, tukapiga picha. Kwa hiyo so long as tulipiga picha, no, despite of all the challenges ambazo niliziface wakati wa hiyo sijui launching na kimsingi hakuna ambaye aliondoka na mimi pale kwa maana ya ku move forward, kwa sababu watu waliishia kwamba ukiwa sawa utaturudia.
Yeah.
Kwa
Kwa sababu ulikuwa hujawaza vizuri
sababu nilikuwa sijawaza vizuri. Lakini mimi mitandaoni, kwa sababu we have the pictures, mimi kesho yake nakumbuka ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 12, kwa hiyo nilishare picha mitandaoni tarehe 28.
Kwamba umelon.
Tunamshukuru Mungu tumefungua kampuni yetu ya Joglo General Supply na tupo tayari kuwahudumia kwa huduma hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. So that's where I started. Kwa hiyo sasa mitandaoni
Ulivyo ngoja kwanza hapo, ulivyowaita ulikuwa umeandaa sehemu, umelipia venue, umewapa chakula au uliwaita tu kisela?
sasa kimsingi mimi niliprint t-shirt zote.
Yeah.
Lakini wale ndio walikuwa marafiki zangu. Wengine walilipa kiingilio. Unajua South Beach unalipa 10,000. Ukishalipa kiingilio, chakula ukiagiza tutashirikiana kulipa bili. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa.
Yeah. Kwa hiyo from there, kwa sababu tulishatangaza sasa kwamba it's official.
Umesha launch.
Sasa wewe umeenda kutangazia mtandaoni hapo.
Na nakumbuka kipindi hicho
Wakati wale
Akati kule
Facebook wapi?
memba washakukataa.
umekataliwa.
Lakini picha nani, kwa hiyo kipindi hicho sasa mimi nakumbuka nilikuwa nasoma SB hapo evening classes diploma.
Diploma sasa hizo.
Kwa hiyo sasa si nimetangaza mitandaoni, mimi evening classes nasoma na wazee wengi sana. Kwa hiyo nilipofika darasani, hongera sana mdogo wangu, hongera, aise umepambana sana, umefungua kampuni. Kwa hiyo it was started like that, na nikaanza sasa kupata orders za kwanza kwanza nikawa napata kwa wale sasa classmate wangu pale, wakawa wananipa vioda vya business card na nini. Sasa naenda Kariakoo natafuta printers na print kwao, naenda na deliver nikiongeza kidogo pale, ndo nilipoanza. Kwa hiyo ilikuwa taratibu taratibu. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2019, wakati naendelea na shule sasa nikafeli somo moja.
Ai, tena.
Yeah.
Kwa hiyo nilipofeli somo moja bana linaitwa law. Unajua mimi nilikuwa na mambo mengi.
Ndo ya sheria hiyo.
Kwa hiyo unatakiwa kusoma.
Maana huko unafungua kampuni, huku unafanyaje?
Kwa hiyo nilikuwa ni Kariakoo naingia kwa maofisi ya watu najifunza funza, alafu evening classes niingie darasani na nini. Kwanza sijawahi kuwahi darasani. Hamna darasa niliwahi kuwahi. Lakini masomo yote nilifaulu, ila law nikafeli.
Ndo.
Sasa nikakaa nikawaza nipambane kufanya SAP au, kwa hiyo automatically mimi ikaja tu bana siwezi kuendelea na chuo. Kwa hiyo nikaquit kabisa. Kwa hiyo hata sikuandika, sikuwahi kuandika barua ya kupostpone.
Mwaka.
Yaani mimi nilivyoondoka siku hiyo sikuwahi kurudi. Kwa hiyo wale wazee kwa sababu walikuwa ni marafiki zangu wakawa sasa wananitafuta nini kimekwama, labda kama ni ada tukusaidie.
Ada labda.
Ni watu wana uwezo kwa sababu ni watu wanafanya kazi maserikalini, wanasoma jioni. Mimi nikamwambia hapana, nimeamua tu kufocus na kampuni. Kwa hiyo that's where I started to focus. Na mwaka 2019 nakumbuka mwezi wa 9 kulikuwa kuna kongamano la fursa vijana na uchumi lilidhaminiwa na Maendeleo Bank pale Segerea nakumbuka.
Yes.
Kwa hiyo sasa kwa sababu nakumbuka siku hiyo sasa hiyo wiki nikasema ninahakikisha kila anaingia kwenye kongamano ana kipeperushi changu. Hapo sina hela. Kwa hiyo tukadesign kipeperushi kimoja hivi cha ajabu ajabu sana ambacho kinaelezea huduma ambazo yani kimsingi nikiambiwa nizifanye zote sasa hivi siwezi. Lakini zilikuwa ni nyingi, mara car importation sijui nini, vitu vilikuwa vingi.
Wewe bwana wewe uniputika.
Kwa hiyo nikaprint vipeperushi kama pisi 1000. Sasa mimi nasali Bomba Mbili. Mimi ni mwenyekiti tangu 2016. Kwa hiyo na jimbo la kati tunafahamu. Kwa hiyo nilipofika pale getini na marafiki zangu wengi sana viongozi wa usharika nyingine. Kwa hiyo mimi nikawa nawapatia vipeperushi vile, nawaambia jamani, ndugu zangu, hakikisha kila anayeingia hichi kipeperushi anacho.
Napata.
Kwa hiyo kikawafikia. Na kumbuka hapo nimeskip mwezi wa 3 wakati tuko kwenye harakati nilianzisha Joglo Juice. Ehe. Kwa hiyo nakumbuka Segerea nilienda pia na kibanda changu cha Joglo Juice wakawa wanaendelea, alafu nipo na vipeperushi.
Vipeperushi.
Kwa hiyo nakumbuka walikuwepo wakina Dr. Mwangalaba, wachungaji wengine, msaidizi wa askofu, kitu kama hicho. Kwa hiyo walipofika, bahati nzuri bana, vile vipeperushi vikawa vimefika meza kuu. Imefika meza kuu pale, Mwangalaba akawa anatoa speech yake pale, akasema sisi Maendeleo Bank aim yetu ni kusupport vijana na akaniita mbele pale bana, mwenye hichi kipeperushi aje bana, tutakusupport kwa sababu unafanya printing na nini, na benki inafanya vitu vingi ambavyo unavifanya. Sasa imagine unaitwa na mkurugenzi, kampuni haijasajiliwa, wewe umepeleka vipeperushi pale mbele. Alafu akamwasaini mtu pale akamwambia utadili naye. Kwa mimi I was very honest. Baada ya kutoka pale nikamfuata yule bwana ambaye niliambiwa ndo alikuwa business development manager by then. Kwa hiyo nikamfuata nikamwambia tu ukweli, nikamwambia bwana, vile vipeperushi ni kweli na ni kweli nafanya hiyo kazi, lakini ndo niko kwenye mchakato wa kusajili kampuni na mchakato wenyewe bado sijauanza.
Kampuni.
Na hapo walikuwa wako kwenye kampeni za bodaboda kipindi hicho. Kwa hiyo wakawa wameniahidi mikopo, wakawa wameniahidi pale tulipotoka tu kwenye jukwaa, akaniahidi kwamba bana kuna reflectors kama pisi 200 za kuprint za bodaboda.
Mkopo.
Reflector 200 kipindi hicho ukipigia tu hesabu za kawaida, mimi nikachanganyikiwa kwa sababu ni hela nyingi ambazo sijawahi kuiona.
Sana. Niliwahi iona.
Ehe, kwa hiyo tumemaliza pale Jamaa namshukuru Mungu naye yani ni kama Mungu alinikutanisha naye, yeye pia anisupport. Kwa hiyo yeye akawa sasa ni anafuatilia, ehe, haya, kwa stages za kusajili kampuni ni hizi, fuata hizi hatua, sio andaa memorandum nini nini. Kwa hiyo kila ninachokifanya na report kwake. Kwa hiyo mpaka tukamaliza na kila kitu, lakini sikuwahi kupata hizo kazi. You have to understand that. Kwa hiyo nakumbuka hiyo ilikuwa sasa Disemba, nimekamilisha Disemba 2019 nimepata ile certificate of registration. Alafu mwaka 2020 mwezi wa kwanza hapo nikapata TIN. Sasa document ziko mgongoni, sina ofisi. Na pia hiyo kazi sikupata, lakini ilini influence kupata official document. Sasa kwa mwaka 2019 kama nilikuwa sina document na nilikuwa ninapambana kupata kazi ili nifanikishe, maana yake mwaka 2020 sasa I have the document, lakini nikawa niko kwenye ofisi ya jamaa mmoja Kariakoo, alinipa hifadhi pale. Kwa hiyo wateja wangu wote tunakutania pale hivi.
Unakutana nao pale.
Kwa hiyo sasa nikawa nina power kubwa zaidi ya kufanya marketing kwa sababu I'm now official. Kwa hiyo popote naingia. Kwa hiyo nakumbuka mwaka 2020, namshukuru Mungu sana, mwaka 2020 ni mwaka ambao umekuwa na historia kubwa sana kwangu. Tukianzia tu na Upendo Media hapa.
Yeah.
Mwaka 2020 ndo nilianza kudhamini Twenzetu kwa Yesu.
Yeah.
Yeah.
Na tukapata oda ya t-shirt nyingi sana za kutengeneza za Twenzetu kwa Yesu.
Nakumbuka.
Zaidi ya t-shirt 4,000 tulipata hapa.
Yeah.
Lakini pia mwaka 2020 tukapata tenda ya Maendeleo Bank kuwavalisha 2021 t-shirt zao, na mwaka 2020 nikapata tenda za makampuni tofauti tofauti kama Suma JKT na kadhalika. Kwa hiyo ilivyofika mwezi wa 11 ile collection ya zile tenda na profit ndio ikanifanya mimi nikapata office Kariakoo.
Ukawa na ofisi yako sasa.
Ambayo sasa ni ofisi just a single room ambayo tulifanya partition, kuna upstairs na chini, kwa a small reception pamoja na mashine moja ndogo tu ya digital. Then I started pale. Kwa hiyo ilivyofika mwaka 2020 tarehe 26 mwezi wa 12 ndo tukafanya launching ya office. Kwa hiyo tarehe 26 sasa marafiki zangu
Wale marafiki zako uliwaita?
Jamaa waliokuwashia moto.
Wale waliokuachia
Marafiki zangu, kuna rafiki yangu mmoja tu anaitwa Richard Chua. Huyo ni rafiki yangu ambaye hakuwahi kuniacha. Kimsingi alikuwa tunashauriana hata wakati wa usajili wa kampuni. Nakumbuka kuna sikuwa na hela, alipambana tukapata fedha zile, tukafanya registration kwa sababu alikuwa anaona kabisa kuna vision. Kwa hiyo 2020 ndo tunasherehekea sasa kuwa na ofisi. Kwa hiyo nikaanza kuoperate officially kuwa na ofisi tarehe 20, tarehe 1 mwaka 2021. Kwa hiyo mwezi wa kwanza ndo nikaanza kuoperate kuwa na ofisi. Kwa hiyo nimeanza na wafanyakazi watatu pamoja na mimi wanne, tukaanza kupambana taratibu. Na sasa kama nilikuwa sina ofisi nikafanikiwa kupata kazi nilizofanikiwa kupata, maana yake sasa nina address, maana yake speed iliongezeka.
Yeah.
Yeah.
Kwamba tuna ofisi na nini. Tuliofunga mwaka 2021 tukawa tunasherehekea anniversary nyingine mwaka 2021 mwezi wa 12 tukiwa na another office. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu, kila mwaka tulivyokuwa tunaumaliza tulikuwa tuna progress. Na mwaka 2021 tuliongeza ofisi zingine pale, alafu mwaka 2023 tukawa tuna mashine nyingi nyingi. Huu ni mwaka 2025. Mwaka jana mwaka 2024 tumezindua Joglo, tumezindua nanili, I mean Joglo Gift, I mean duka. Lakini mwaka 2023 Disemba tulizindua nanili, I mean ofisi zetu zingine za Joglo Prints ambazo ni floor nzima. Tuna floor nzima pale Kariakoo ambayo imejaa full of machine na equipment nyingi sana. Kwa hiyo hizo process zote, licha ya kwamba kuna support nyingi ambazo tumezipata na kitu kikubwa ambacho mimi naamini kimenibeba ni uaminifu na kufocus na kitu kimoja pia. Kwa hiyo hata mtu anakusupport ana uhakika na support anayokupa. Na tumefanya kazi na makampuni mengi kwa sababu ya uaminifu, unakuta swala la mtaji likawa sio issue sana, kwa sababu advance unayopewa kwa uaminifu unakuta ndo advance ndo ina generate kazi nzima na unafanya delivery. Yeah, na pia nimebahatika kupata walezi ambao wamenisupport sana. Pale nilipokwama unakuta unapata kazi kubwa ambayo Hata hujui unapata wapi hizo hela. Kwa hiyo unafika nyumbani, bana, nina hii kazi, naombeni mnisaidie. Kwa hiyo wazazi wangu, walezi wangu wakawa wanahangaika kuhakikisha kwamba hili swala limefanikiwa na baadaye unarejesha. Kwa hiyo taratibu taratibu tumekuza mtaji na sasa hivi kampuni ya Joglo Print na Joglo Gift ina wafanyakazi wasiopungua 22
No.
Wow.
so far. Yeah.
From kukaa na watu ambao ulikuwa huna hata memorandum wala hata huna pa kuandikia minutes.
Lakini yeah, mpaka hujui hata unaelekea wapi we mwenyewe.
Yeah.
Leo umeajiri watu zaidi ya 20 na wanafanya.
Yeah, kwa hiyo tunaenda vizuri na mwaka 2022 23 ndo tumeshinda tuzo ya kwanza, the best young CEO East Africa, kwenye category ya printing and designing chini ya taasisi ya Young CEO Africa. Yeah, kwa hiyo tunaendelea kuprogress, tunaendelea vizuri sana kwa sababu kuna makampuni mengi ambayo kwa sasa hivi tukikwambia tunafanya nao kazi ni makampuni mengi sana.
I know me, najua fanya vitu, kuna milango unaingia, sio rahisi kwa vijana wa
E, makampuni mengi sana. Yeah.
Sio rahisi kwa mtu
miaka 26 kuingia.
Yeah.
yeah.
Joglo, hivi wewe unajisikiaje ukiwa unawasikia watu wanasema vijana wa sasa hamna kitu kabisa? Yani wewe hii kauli unaisikiaje? Ni kweli tuko hivyo?
Hapana, kwa sababu huwa nasema tu ni mtu kuamua na kujitambua. Unajua vijana wengi sisi tuna a lot of excuses. Unakuta kuna mtu ana maono, ana maono kabisa. Kwa mfano mimi juice ilikuwepo, nikamwachia mtu aka kwenye management akafail, tukaifunga. Maana yake ningepambana na juice leo, nikapambana na Joglo Prince leo, nikapambana na hichi, sidhani kama ningefika hapa. Maana yake mimi nimejifunza kufocus kwenye kitu kimoja kwanza. Ukishafanikiwa kwenye kitu kimoja unaweza uka outsource nguvu kwenda sehemu zingine. Mimi nakutana na watu wengi sana, maana yake kuna watu wengine wanani influence hata kulima vitu au kufanya biashara nyingine.
Yeah.
Sasa sio kwamba I don't have that money ya kufanya kitu fulani, lakini because of the focus, kwa sababu the moment una release fedha zako uingie ubia na mtu labda mfungue kaosh, mfano ufungue kaosh, maana yake kwa sababu umeinvest pale unataka kufuatilia, maana yake umehamisha, kuna nguvu tu imepelea kwenye Joglo Prints. Kwa hiyo saa hizi mimi mpaka mwaka jana nikafikia uamuzi kwamba sasa inabidi tuongeze Joglo Gifts kwa sababu tunafanya biashara nyingi sana za material na nini na nini na nini. Maana yake nimejihakikishia kwamba nina uwezo wa kumanage na hata hiyo Joglo Print, Joglo Gift tutahakikisha imesimama, ndo tufanye kitu kingine, ndo tufanye kitu kingine, lakini maono ni makubwa sana. Lakini sasa tukizungumzia kwenye hiyo perspection ya kwa nini vijana wanaona hivyo, na nafikiri ni utayari au excuses. Yani vijana wengi tumekuwa na excuses. Watu hawaamini kwamba wanaweza kufanya kitu bila mtaji wa shilingi sifuri. Manake wewe binafsi tayari ni mtaji, unaweza ukaenda ukapambana na ukapata mtaji. Kwa hiyo kama ni ushauri, tukiavoid excuses na kuavoid kwamba mimi mama yangu ana uwezo au wazazi wangu wana uwezo hawajanisupport. Lawama, unajua vijana wengi sasa tuna lawama, tunalaumu watu wengi, na kitu ambacho watu hawajui kabisa, katika maono ya mtu unaweza usiwe supported na familia yako kabisa. Wanatokeaga watu ambao hujawahi kutegemea wametokea wapi, ndo wanakusupport.
Kweli.
Kwa hiyo ni mtu kukaa na kutoka nje, kama unauza karanga, kama unauza unatengeneza sabuni, unafanya nini, lakini kufanya pia kitu nje ya sanduku. Maana yake usifanye kitu kwa mazoea. Leo unatengeneza sabuni au unafanya factory ya keki na nini. Sasa usifanye kama mtu wa mwaka 2008. Sasa hizi tuko kwenye teknolojia, unataka kujifunza, unataka kufanya branding, unataka kufanya vitu viko vingi ambavyo ukifanya utaonekana na una shine out vizuri kabisa.
Kuna changamoto kubwa sana ya ajira kwa vijana, lakini changamoto kubwa sana ya vijana kuogopa kujiajiri.
Yeah.
Wewe ulipata wapi huo ujasiri wa kuweza kufanya hayo yote, yani kupambania maono pamoja na kukatishwa tamaa kwenye kikao chako cha kwanza cha uzinduzi wa kampuni?
Kikao kizito.
Kikao kizito.
Kimsingi kama nilivyotangulia kusema, it's just a purpose. Ukifahamu Mungu amekuandikia wapi. Mimi nilikuwa naamini kabisa.
Sasa mtu anajuaje Mungu amemwandikia wapi?
Sasa
Tuanzie hapo, kwa sababu sasa niko hapo mtaani sielewi hata nielekee wapi.
na ndo maana nikasema kuna hawa watu wa historia hizi za miaka ya nyuma au watu waliofanya vizuri, mtu anakuambia fanya tena, fanya tena, au jaribu tena, jaribu tena, try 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 mpaka unafanikiwa. Kwa mfano Sina uhakika na hiyo story, lakini wanasema aliyetengeneza taa alijaribu mara ngapi, sijui mara 900 na ngapi sijui, akafanikiwa mara ya ngapi.
Yeah.
Maana yake you should not give up. Kwa hiyo issue ya vijana wengi kwa kimsingi, kwanza ajira zipo. Kama hazipo, maana yake wewe ni ajira pekee na una uwezo wa kujitengenezea ajira peke yako. Na changamoto ambazo mimi nimeface changamoto nyingi ambazo najua ni story ndefu, nimepunguza tu story. Sijakatishwa tu tamaa, wale hawakunikatisha tamaa, ila walinipa nguvu ya kupambana zaidi. Mimi nakumbuka nilishawahi kupata tenda moja ya tenda ambayo ina thamani kama ya milioni 10 hivi. Alafu sina hela, alafu nikapata hela, alafu ikawa inafanya production yake ni kama milioni 8, milioni 9. Alafu huwezi kuamini ile kazi ikaharibika yote. Si unaelewa? Mwaka 2021 mwishoni ikaharibika yote, alafu tunatakiwa kuirudia tufanye delivery. Alafu tukatafuta pa kupata hela, tuka deliver, alafu tukalipwa milioni 10. Maana yake hapo umetumia milioni 14 kufanya kazi ya
Milioni 20.
Milioni.
milioni 10. Maana yake kuna hasara ya almost 4 million. Sasa by then hata kupata hiyo 4 million ilikuwa ni changamoto sana. Kwa najaribu kusema, ninachojaribu kusema hapa ni kwamba chuma chochote ili kiwe chuma lazima kipite kwenye moto.
Yeah.
Na vijana wengi tunapenda vitu rahisi. Tunapenda vitu rahisi, na kuna mtu mwingine leo akipishana na mimi Joglo anajua nimetokea familia bora, na sio kweli. Huwa mimi nawaambia watu wote na wafahamu. Sio kweli, familia yangu ni familia ya kawaida kabisa ambayo baba na mama wote pia wako wanapambana. Wote tunapambana kwa pamoja. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, lakini usitegemee kitu ambacho ni kirahisi. Maana yake ukiambiwa fanya kitu fulani, au kwa mfano kuna taasisi moja ya jeshi nilishawahi kupata kazi. Alafu nikaenda mwaka 2021, alafu nikaenda nikakaa nao kwenye kikao.
Yes.
Mimi sasa ni kadogo hivi, ka small boy. Alafu niko na waheshimiwa hapo wote wana magwanda yao. Alafu nilikuwa napambania tenda ya t-shirt kama pisi 2000, 1800. Alafu wakati wa discussion mmoja akasema huyu dogo anaweza akafanya kweli? Mimi nikamwambia naweza nikafanya. Inawezekana. Kumbuka hapo unaongelea hela nyingi afu huna mtaji. Kwa hiyo wewe unataka advance au inakuwaje? Nikamwambia hapana, mimi kampuni ya Joglo ni kampuni kubwa, sitaki advance. Kama utaratibu wenu unasema mtatulipa baada ya kufanya delivery, kwa hizi t-shirt unafanya delivery ndani ya muda gani? Utafanya delivery ndani ya siku 4 tutakuwa tumekamilisha. Kuna vendors wengine wametoka wale wamesema wiki 2 tutakuwa tumetekeleza. Mimi nikasema siku 4. Unajua kuna vitu ambavyo
Na unaowaambia ni kina nani?
mimi huwa namshangaga Mungu. Kwa sababu gani? Vitu ambavyo namshangaga Mungu. Nikifanya maamuzi alafu mimi ninaamini maamuzi yoyote magumu ya kwangu niliyowahi kufanya popote pale ni maamuzi yaliyofanikiwa kwa urahisi zaidi kuliko maamuzi marahisi. Nimetoka pale, yule procurement akanifuata chini akaniambia, mkuu, ulivyokuwa unaongea ulikuwa unamaanisha au una mkuu, mimi nilikuwa niko serious.
Au
Tukaleta t-shirt pale. I mean, nikaleta sample, tukaleta proforma, ikakamilika. Basi sawa, nenda kafanye kazi. Nilivyotoka pale sikujua hata wapi nilipata zile hela. Nikaomba, nikawa nawapigia watu ambao wananiamini na nini. Baadaye nikafanya, nikaenda hapo sina mashine hata moja. Nikaenda kwenye one of the biggest factory ambao naifahamu na tunafahamiana vizuri, wanafanya printing. Nikaingia Kariakoo, nikakesha nao usiku na mchana. Kwenye ile faida tukagawana ili wapate overtime. Na kipindi hicho sasa hujui machimbo. Kwa kama nikupigwa na utapigwa. Kwa hiyo unahakikisha, kwa hiyo ile kazi haikuwa na faida, lakini tulideliver within 2 days.
Yeah.
Yani siku ya tatu ambayo sisi tulipromise siku ya 4 ambayo ilikuwa kwenye kikao ni Jumatatu, niwaambie Ijumaa mimi Alhamisi nikawa nimefanya delivery. Wale majamaa hawakuamini.
Kitu kimenyooka.
Na mpaka leo wale watu mimi nikikutana nao wananiheshimu sana. Kwa sababu ni watu wana heshima zao, wananiheshimu sana kutokana na kile ambacho nilikionyesha. Kwa hiyo vijana wengi pia tunapenda, yani tunaweza tukawa tupendi urahisi, lakini commitment ambayo tunaweza tukaifanya baadaye unarudi nyuma, sasa nitawezaje au nitafanyaje? Just go and grab it. Yani fanya kwa unavyoweza. Fanya kwa unavyoweza.
ufanikiwe. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Wewe Joglo umeajiri vijana, eh? Vijana wenzako.
Wengi ni vijana na hiyo ndo focus yangu kwa sababu wakati naanzisha Joglo na wakati sasa niko kwenye industry ya printing, nimepita kwenye makampuni mengi ya printing, mengi sana. Wengi ni watu wazima, wengi ni watu wazima, washatutangulia sana, washatutangulia sana. Na mimi malengo yangu ilikuwa ni sisi vijana tunaweza. Yaani kama mimi licha, unajua mimi wengi walionisupport, wengine hawajanisupport financially, lakini mawazo, wanakaa na mimi, wananishauri, wananipa connections.
Yeah. Connections.
Sisi vijana tu, kama mimi nimeaminiwa ninaweza, maana yake mimi nina uwanja mpana wa kuamini vijana wenzangu. Kwa hata priorities ya kufanya ajira, ukiangalia kwenye mitandao yetu ya kijamii, wengi ni vijana na wanafanya vizuri sana. Na mimi siko mtaa wa mbali sana na ule ambao nilianza sasa maisha nikawa najishikiza kwa wale watu na nini na nini. Mimi ninasema it's very open na wanajua saizi hawanishiki hata 10. Yaani niko mbali sana na baadhi yao wana print kwangu. Yaani wale ambao nilikuwa na print kwao, maana yake wameshindwa kusustain biashara, wana print kwangu, wanakuja kufanya biashara zao kwangu. Maana yake mimi kwangu hiyo ni maendeleo na najivunia kwa sababu na mtaani pale kuna watu ambao walikuwa ile harassment lazima uipate. Bana, hauwezi ukawa umefanya kitu kama hichi. Unajua ofisi za printing ishazoeleka ni ofisi fulani hivi very rough. So long as product inatoka hiyo iko sawa. Kipindi sisi tuko kwenye kile kiframe, nina vijana kama tuko vijana kama 9 10 tunafanya biashara pale. Watu wakawa wananishangaa, wewe unalipaje watu hao? Au inakuwaje nyinyi mnafanya kazi? Watu wasi underestimate kwenye watu. Unajua kitu ambacho una uwezo wa kukifanya mwenyewe. Maana mkiwa wawili mtafanya, maana mkiwa 10 mtafanya, yani ni issue ni kuweka targets na kujua namna ya kufanya management.
Mara mbili.
Kwa hiyo wale ambao sasa walikuwa wanabeza hii kitu haiwezi kufanikiwa, haiwezekani hela zote zinazopatikana zinaenda. Na kimsingi ndio ilikuwa hivyo. Mimi kuna kipindi ilikuwa ikifika wiki ya mishahara unamuomba Mungu akutie nguvu kwa sababu ni aibu, kwa sababu kwenye akaunti hakuna kitu na vijana wanataka fedha. Kwa hiyo na vijana wote ambao wamewahi kufanya kazi Joglo Prints, kwa sababu kuna ambao wapo na kuna ambao waliwahi kufanya wakaenda kwenye makampuni mengine, na namshukuru Mungu kuna matunda pia ya Joglo Prints, kuna ambao walikuwepo nao wakaenda wakaanzisha taasisi zao za printing na wanafanya vizuri, na wote waliowahi kuwepo, hakuna mtu ambaye amevuka. Unajua kuna mishahara ina double salaries au
Mnagongana.
Inakutana kwenye mwezi kule mbele huko.
miezi mitatu, haijawahi kutokea mwezi imevuka watu hawajapata mishahara yao. Na unakuta unafika tarehe 20, 22 inagonga akaunti iko sifuri. Lakini kwa hiyo kibali ambacho tu Mungu ametupa, mimi sielewi huwa kazi zinatokea wapi. Zinatoka huko zinakotoka, tunafanya kazi na mambo yanaenda. Yeah.
Unaonaje vijana wewe? Si unafanya nao kazi bwana, umewaajiri. So bado wana excuse au unaona kuna kitu bado wengi unajua kuna namna hawajasaidiwa, hiyo unaweza ku boost.
Wanapungua.
Kwa mfano, mimi sijasomea leadership, eh? Sijasomea leadership. Na huwa nilikuwa nikikutana na wazee wangu wananiambia, "Je, wewe unawezaje?" Naambia, "Da, mimi naona kama naongozwa na Mungu kwa kweli. Maana mimi mwenyewe sijui nawezaje." Kwa sababu vitu ambavyo tunavifanya maybe viko, watu wanaona viko sawa, very proper, lakini mimi inside naumia kweli. Vijana kimsingi ni changamoto. Yaani you have to understand that. Kuna mtu anaweza akakupa tu excuse asubuhi kwamba bwana bosi mimi sitaenda, lakini ukifuatilia sana, yani siji ofisini ninaumwa, lakini ukifuatilia sana, kuna ambao walikuwa na tabia hiyo. Kwa hiyo ukifuatilia sana unakugundua kwamba huyu bwana alikuwa kwenye mishe zake zingine kabisa, au alikuwa kwenye mambo yake kabisa. Sasa lakini vijana na mahusiano, labda niseme hivyo,
Yeah.
Ehe.
kuna mtu anadiriki kutokuja ofisini kwa sababu ana commitment na girlfriend wake au kuonana na vitu kama hivyo kabisa, hiyo hivyo.
Serious?
Sasa kwa mfano sasa bosi anagundua kitu kama hicho, ewe anakupaje thamani ya, yani anakupaje thamani na wakati au kukuamini?
Kukuamini.
Kwa sababu hii issue iko very minor. Kuna extra time jioni, unatoka ofisini mapema, kuna weekend you can. Kwa hiyo kuna ile heshima ya kwamba from Monday to Friday it is working day, working hours, natakiwa kuziheshimu na kuzirespect. Kwa hiyo Kimsingi mimi ninaamini ofisi ya Joglo imebadilisha vijana wengi, kwa sababu wote waliokuja hawakuja na tabia wanalizo nazo sasa hivi. Kuna vijana wamekuja pale, kimsingi hata nikikaa na HR anasema kijana tutatoboa naye kweli, lakini mimi nawaambia so long as anafanya kazi ni kumrekebisha. Yaani tabia, yani unakuta ni mbovu, anavaa mavazi ya ambayo si ya heshima, au anavaa very rough, hayupo presentable hata kwa mteja na vitu kama hivyo. Tunarekebishana sasa hivi. Na uzuri sisi wa Joglo tunamshukuru Mungu kwa kibali ambacho sisi alitupatia. Sisi tunaamini Mungu ndiye ametufanikisha au amenifanikisha kufika hapa. Kwa imani hiyo hiyo, kimsingi pale ofisini kwetu haruhusiwi mtu yoyote kufanya kazi bila kuanza kwa sala. Kwa hiyo tuna morning glory asubuhi kila siku.
Okay.
Kwa hiyo kuna vijana ambao wamekuja hawajui hata kuisoma Biblia, lakini wana declare hata sasa hivi, hata ambao wameondoka bana, kupitia Joglo pale nimejifunza hata kuomba, kwa sababu kila mmoja anasali. Kila mmoja pale asubuhi anasali asubuhi. Maana yake nikisali mimi kesho namchagua Nongolo, kesho utasali. Maana yake unajiandaa kabisa hii siku nzima.
Hata kama ni kuja na
Unaongoza ibada kabisa.
Unajiandaa siku nzima, unajiandaa na neno. Kwa hiyo asubuhi ikifika tu saa 3 sharp, tukishamaliza usafi, ndani ya dakika 10 unatakiwa umesoma neno pale na kuongoza kwa sala, na tunasali. Kwa hiyo kimsingi ipo kwenye mkataba kwamba ni uhalali wa kazi, kila mmoja anatakiwa kuanza kazi baada ya sala. Maana yake ukikuta umewasha mashine hujasali, unaikosea ofisi. Kwa kuheshimu hilo, na naamini hilo pia tunalolifanya kila siku limefanya vijana wengi sana wakawa na hofu ya Mungu. Unajua pia kwenye kazi uaminifu pia ni hofu ya Mungu. Mtu anaona kabisa haya mambo tunafanya kimungu, tunashirikiana, tunaishi kama familia. Sasa mtu mwingine kuna muda akitaka kukujeruhi pia anawaza, sasa mimi namjeruhi mtu, anatuheshimu namna hii, anatuheshimisha au anatufanyia hichi, anatufanyia hichi na vitu kama hivyo. Mtu mwingine anaacha, anasema basi tuachane naye. Yeah, otherwise vijana ni changamoto, ni changamoto sisi vijana ni changamoto.
Kumbe issue ni sisi wenyewe, sio wanaotuzunguka.
Sisi vijana wote ni changamoto. Kwa hiyo kwa mfano kuna muda mwingine mimi mwenyewe pia nazingua. Kwa hiyo uzuri pale wako watu wazima wawili ambao sisi pale ofisini tunawatem kama wazazi wetu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikizingua nafuatwa pale. Na Joglo hapa hapa umefeli hapa na hapa rekebisha hapa hivi, bila hivyo hatuendi mbele. Na mimi naheshimu hilo.
Na unapokea.
Nalipokea kwa mikono miwili, kwa sababu sasa usipokuwa na watu kama hao, unajua sasa tayari mimi kama mimi nina authority. Maana yake ukiamini kama kiongozi, ukiamini kila kitu wewe unajua tu, huwezi kufika popote, kwa sababu wewe sio malaika, so unakosea. Maana yake mimi nina watu ambao wananirekebisha, na nashukuru Mungu pia hata nje ya box, yani kwenye makampuni au wazee wangu ambao huwa tunakaa nikishare nao, unakuta ninachoshare nao naona kabisa hichi hakiko sawa. Kwa hiyo ananirekebisha pale, ananiambia sasa fanya 1 2 3. Au kuna muda mwingine kama kijana unakuta tu my mind ipo down, yani unakuta kuna muda tu mwingine hujisikii kufanya kazi au
Kama
Ujisikii kuwaza.
ufanye nini, ni hujisikii kuwaza, you are not even productive na nini.
kijana wa mudi.
Kwa hiyo hivyo hizo ni changamoto ambazo hata mimi zinanikuta kama kijana. Na sasa mimi sasa sina mtu wa kunisimamia target zangu, yani sina mtu wa kunisimamia. Maana yake hakuna kazi ngumu kama kujisimamia, maana
Yeah.
Ni kazi sana.
tunaongelea discipline. Maana yake wewe ujisimamie ufikishe malengo. Yani hakuna mtu anayekuchapa fimbo au atakwambia kwamba nakufukuza kazi kesho kwa sababu hujafikia malengo. Maana yake mimi binafsi nisipofikia malengo sijalipa watu mishahara. Maana yake mimi ndo engine peke yangu. Kwa hiyo ni changamoto pia kujisimamia, na hiyo ni changamoto kubwa ambayo nimeiface all over the time, kwa sababu kuna muda mwingine napotea kabisa. Unarudi unasema ah, kumbe ningefanya kitu fulani. Lakini namshukuru Mungu na vijana wengi pia hawapendi kushare. Tafuta watu unaowaamini kama kijana. Mi napenda kusema hivyo, wewe una share hata experience. Hivyo unaonaje? Wewe pia unajichanganya kusocialize, unaenda kwenye events tofauti tofauti, unakutana na vijana na watu wazima na nini, unasikiliza wenzako wanafanyaje. Lakini sio lazima hata unashare, unakuta ukisikiliza tu wenzako wanafanyaje automatically kumbe mimi ile sabuni ningeweka lebo fulani
Yeah.
Yeah.
ingeenda. Maana yake automatically hata bila hata kushare naye unaenda unafanya mabadiliko. Kwa hiyo sio vitu vyote unaweza ukashare, vitu vingine ni kusocialize na vitu kama hivi. Yeah.
Okay.
Sawa bwana, huyu ni Joglo na Joglo ni CEO wa kampuni inaitwa Joglo Prints, lakini sasa hivi wana Joglo Gift, eh?
Yeah, Joglo Gift, yeah.
Zalisha zawadi zawadi. Mwezi wa pili huu si ndio mwezi wa upendo upendo wenyewe.
Mwezi wa upendo.
Mwezi wa upendo ule.
Kuna zawadi ziko pale Joglo Gift jamani, mkachukue.
Yeah.
Na mimi nimepata.
Na sisi za kwetu tumepata, tumepata sijui tu.
Mimi nishapata na zawadi yangu moja, kikombe kimoja kizuri.
Yeah.
Hata hiyo ni product ya Joglo hiyo.
Yeah, hii hapa.
Yeah.
Kutoka Maendeleo Bank, hii kikombe ameshika
Yeah.
Tunasema hapa kuprinti hapa Joglo Print
nami. Ni Joglo huyo
Amehusika, yeah, sure.
ndo wametengeneza hii kazi.
kutoka Joglo Prints ameprinti, lakini hicho kikombe ni gift kule. Kikombe unakitoa kule kwenye
Umetoa kwenye Joglo Gift.
Kwenye Joglo Gift, yani product ya Joglo Gift.
Joglo Gift, eh. Sio jamaa umezungusha fedha. Wanangu umeamua uibakishe hapo hapo.
Sio tu kuzungusha fedha, amefanya mabadiliko makubwa kwenye soko mpaka wale aliokuwa anaanzia kwake wanamshangaa. Nini ambacho cha utofauti kutoka kwako?
Ubunifu au creativity. Kwa mfano, mimi I'm very proud we have a very nice office. Ofisi yetu ni nzuri sana.
Sana.
Yeah, ni na
Sana. Ilikuwa inaonekana hapo kwenye picha hapo.
Kwa hiyo ukifika ofisini kwetu kimsingi mimi si huwa sipepesi macho kusema kwa sababu you have invested.
unaamini.
Chochote kizuri lazima uinvest.
Sasa kizuri. Ehe.
Kizuri kinajiuza pia. Kwa hiyo sisi tuna ofisi nzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo licha ya ubunifu wa kufanya kazi outside the box, kwa mfano tushazoea kuprinti vikombe namna hii, kwa nini kesho tusifanye hivi? Afu tukaipeleka kwa jamii tuone watapokeaje hiyo product. Maana yake kuna product nyingi ambazo tumefanya sio kwa utaratibu tuliokuta sokoni, tumefanya kutokana na labda tulichokijifunza online na vitu kama hivyo, afu tukakipeleka kwa wateja wakakipokea na wakakipenda. Umeona? Kwa hiyo ni ubunifu na kutokufanya kazi kwa mazoea au kawaida. Mfano neighbors wangu wengi kule Kariakoo ambao mimi nimewatambua tangu na kimsingi nawaheshimu kwa sababu wamenionyesha njia, lakini wako in the same level mimi ninayowaona. Kimsingi wanaweza wakawa wako kwenye level nzuri sana personally. Unajua mtu anaweza akawa, tumetofautiana, kuna mtu anaweza akawa ana earn a lot of money, lakini investment zake anazifanya nyumbani au anazifanya kwenye biashara zake zingine, au ile pale ni biashara yake just au awepo Kariakoo.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo tumetofautiana. Sasa Joglo sisi, mimi vision yangu ni kuwa factory kubwa tu ya printing Kariakoo au Tanzania. Kwa hiyo tuna competitors wengi ambao wametutangulia, wazee wametutangulia, wanafanya kazi vizuri tangu miaka 1900 na. Kwa hiyo mimi au ndo competitors wangu ambao natamani kufika huko. Kwa hiyo sasa kama wewe una vision ya kufika alipokuwa, kuna makampuni sasa huwezi kutaja, lakini alipokuwa makampuni makubwa yale, maana yake inabidi ufanye kama wao au ufanye zaidi yao, maana yake you are going na taratibu taratibu tu unaenda. Sasa kuna makampuni ambao, kwa sababu gani nakwambia ni tofauti, tangu ninawajua mwaka 2018 to present they are the same. Mlango uko vile vile, kitasa kiko vile vile, yani naongelea vitu very minor, na ukiingia ofisini setup yake hiko vile vile, na ule ubao uliokuwa unatumika 2018 huko vile vile. Maana yake that is the meaning of labda mtu anafanya investment outside the box, lakini kama anafanya investment pale ofisini, unategemea ofisi yako ikuzalishie, ikupe faida, maana yake hata Upendo Media mna renovation.
Of course.
Kwani mlianza hapa? Hamkuanza hapa.
Hatukuanzia hapa.
Maana yake kama mnyewe mnataka kucompete na medias ambazo maybe zinawatangulia Tanzania, maana yake ni kukua na kufanya renovation. Kwa hiyo mimi naamini tofauti yangu mimi na wao na hata tofauti yangu mimi na watu wengine, no matter we are in the same level, sisi ni wabunifu.
Yeah.
Ni wabunifu, tunafanya kazi vizuri, na licha ya kuwa wabunifu, lengo kubwa sisi ni kuinvest, na tumeinvest kwenye mashine nyingi na za kisasa nyingi sana, na hata mwaka, hata exclusive tu.
Okay.
Wiki ijayo tunapokea mashine yetu nyingine.
Okay.
Wow. Hongera.
Mashine yetu nyingine kubwa tu ambayo achana na hiyo ya mwezi wa 12.
Kiachana ile ambayo uliipokea nyuma hapo.
Wiki ijayo tuna mashine yetu nyingine mpya kabisa inafika Jumatatu.
Nyingine tena.
Maana yake mpaka Ijumaa tutakuwa tumeishusha na kuiweka. Maana yake hizo ni investment tunazozifanya, lakini kuna uone tofauti. Kuna marafiki zangu mimi wanafanya biashara the same. Unakutana nao, yeye ana ofisi, ana kiti, ana meza, ana zile matangazo online na nini. Mimi sisi tunafanya mabango, tunafanya t-shirt, tunafanya nini na nini na nini. Hajawahi kuwa na ndoto ya kumiliki mashine hata ile ya mezani.
Yeye kazi yake akichukua kazi ni dalali. Kazi ataleta Joglo, ataprint, ataenda kupeleka kwa mteja wake, ataongeza cha juu, ataishi. Yaani hiyo ndio vision yake ilikompelekea. Lakini sisi tunataka kuwa na maendeleo makubwa kwenye, tukiongelea printing company with the factories au mashine za kisasa au fully equipped, tunataka tuwe kampuni namba moja.
Okay.
Sasa hivi tunasherehekea miaka 6, mwaka huu tunasherehekea mwaka wa 7, tunapofika mwaka wa 10, at least tu tumefika kwenye malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo ndio tofauti yetu.
Sawa.
Yeah.
Wakati tunaelekea elekea kumaliza Joglo, kuna mambo ambayo sisi hatuwezi kuyajibu.
Kuyajibu.
Bila shaka wewe ndio utatakiwa kuyajibu kwa mtazamaji wako hapa.
Yeah.
Sasa muda wetu sio rafiki sana. Tunachokifanya ni kitu kimoja tu, tuwekee hapo namba yako, watazungumza na wewe. Sijui utatupa yako, sijui ya nani.
Sababu kuna mtu anatamani kupata hiyo hatua kuja kuona.
Anataka kuja kuona. Kuna watu wanataka gift pia kwa ajili ya watu wao wale waliosema kuna vijana wao wanakimbia hawaji kazini, ila vijana
Yeah, zawadi.
Sasa badala ya kutokwenda kazini wapeleke tu zawadi afu wao waendelee kufanya
mnazingua nyinyi. Yeah, waendelee kwenda kazini. So tuwekee namba yako ya simu tafadhali Joglo, sio yako itabonyeza.
Of course, yeah. Yeah, nashukuru sana.
Yeah.
Kwanza Joglo Print, tuna Joglo Print and Gift tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Mweza na Masasi. Ni nyuma kabisa, ni jengo la tatu kutoka nyuma ya jengo lile la China Plaza, ni jengo ambalo ni maarufu.
Yeah.
Na kwenye mitandao yetu yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Joglo Print, Joglo Gift, lakini hatukuzungumzia studio, pia kuna Joglo Studio kwa ajili ya shughuli za harusi na nini au corporate event, ndio focus yetu.
Yeah. Okay. Wow.
Na namba zangu ni 0767 04 64 58. Na mwezi huu tuko kwenye mwezi wa wapendanao. Sisi tunatoa zawadi mpaka tarehe 28. Na tumekuja juzi Upendo Media tumeleta zawadi yetu, na jana tulikuwa kwenye makampuni mengine mengine, na leo tunaendelea na
Naambiwa Joglo urudie namba yako ya simu tafadhali.
Rudia. Yeah.
0767 04 64 58. 0767 04 64 58.
Taja taratibu.
Twende sasa.
0767 04 64 58.
Mmepata, bila shaka iko sawa, itakuwa hapo.
Yeah.
Ehe.
Yeah, kwa hiyo tunawakaribisha wateja wote. Joglo Gift ni product mpya ya Joglo, na tuna zawadi nzuri sana kwa ajili ya wapendanao. Na wapendanao sio lazima wawe na wapenzi, unaweza ukampelekea mama, unampelekea baba, unampelekea bosi wako na vitu kama hivyo.
Oh.
Yeah. Na tumekuta kipindi cha kahawa kinaendelea. Baada ya hapa tupo kule kwa ajili ya kuendelea kufanya marketing. Kwa hiyo tumealikwa pia kule.
Okay. Ya, hongereni sana.
Mimi kwa nitoka hapa nitaelekea JNICC kwenye mkutano wa kahawa, pia tunaenda kujifunza
Kwenye mkutano. Oh.
Oh, wow.
zaidi. Yeah.
Huyo ndio Joglo sasa, huwaga haachi fursa hata kidogo.
Hongera sana. Huyo ndo Joglo.
Huyo ndio Joglo nayemjua mimi. Joglo popote anakwenda tu, anafanya kwa kiwango kikubwa sana.
Yeah.
Sawa, sisi wakati tunaachana hapa na Joglo basi twende mtaani kwetu kwa muda hii, na mtaani kwetu kwa siku ya leo ni kwa James Stanley ambaye ni kutokea kule mkoani Arusha. Na leo kutokea kule Arusha Linami, kuna kisa ambacho wanatuambia madereva wa bajaji katika jiji hilo wamegoma kubeba abiria